Barua ya mapenzi imekuwa sababu ya mwanafunzi mmoja kutoka shule ya Joymax katika kaunti ya Uasin Gishu kuchapwa kwa waya wa chuma na mwalimu wake, jambo ambalo walimu wa shule wameonekana kujitenga na madai hayo, huku akidai mwanafunzi huyo mwenyewe mwenye umri wa miaka 12 alijijeruhi yeye mwenyewe. Mwanahabari Elvis Kosgei amefuatilia taarifa hiyo na kutuandalia ifuatayo.
Wima anaonyesha vidonda vilivyojenga hema katika sehemu mbalimbali za mwili wake.
Na kuna alama ingine hapo juu.
Utagundua kuwa majeraha yamechukua sehemu kubwa ya mwili huu. Usilolijua ni kwa mwanafunzi huyu mwenye umri wa miaka 12 ambaye yupo darasa la 7 katika shule ya msingi ya Joymax katika kaunti ya Uasin Gishu amedai alipigwa na mwalimu wake kwa kutumia waya uliompa vidonda hivi.
Akatoa simu yake, alikuwa amepiga mtoto picha, and then akanionyesha mtoto, akaniambia, "This is your son." Nikamuuliza, "What happened? Walipata accident ama ni nini? Walikuwa wameenda trip akapata accident?" Akaniambia, "Hapana, hizi ni viboko, amechapwa na mwalimu na waya."
Kitu ya kwanza kuona tu niliona hapa vile hiyo alama hapa, nikamuuliza na ni nini? Akaniambia nilichapwa na mwalimu. Mwalimu gani alikuchapa? Ndio akanionyesha, sababu alikuwa na ile uoga mwalimu asione, akanionyesha hivi, huyu mwenye tuko naye hapa.
Kaniambia niende kwa ofisi kupiga magoti. Alafu baada ya hapo akatumanisha kiboko waya. Wakakuja wakachukua hiyo waya, akaanza kunichapa kila mahali, akinikanyanga mateke, akinikanyanga kichwa.
Inadaiwa kuwa mwalimu alimwadhibu alipompata akiandika barua ya mapenzi kwa binti fulani sambamba na kupatikana akitazama picha za ngono kwa mujibu wa mwalimu mkuu.
The first incident imefanyika eh? Nimesema hii ya mtoto kupata majeraha. Maybe I don't get your question, please.
Mwalimu huyu anadaiwa kumpiga mwanafunzi huyu.
Yeah.
Alionekana kuingiwa na wasiwasi baada ya kuona waandishi wa The Standard na runinga KTN ikimbishia hodi mlangoni pake.
Neck got a problem because while he was standing, because he was lying down, when he was standing, his neck accidentally passed along this table, the table that we are with here.
Namwambianga sisi tumeokoka, we have to respect the old people. Wakikuambia kitu lazima utii. Sasa ikawa hata vile alifanywa hivyo na mwalimu amemwambia usiseme umepigwa, useme ni kuanguka.
Waliona hivyo wakaniitia daktari wa kisiri kuja kunitibu, kwa sababu walisema ati wakinipeleka hospitali ya serikali watapewa P3 na wataki.
Hata hivyo, wazazi hawa waliapa kumtomrejesha mwanao katika shule hii tena. Elvis Kosgei, KTN News.